Hello, habari, mambo vipi? Karibu sana MpenjaTV na hizi ni zile after match comments na after match feelings na reactions mara baada ya mchezo kumalizika. Karibu sana tuzungumzie haya. Katika ukurasa wa Haji Manara umeweza kupost na kuhusiana na kile ambacho kimetokea mara baada ya Kariakoo Derby kutamatika na dakika 90 kumalizika. Haji Manara amepost bana iliyopostiwa na ukurasa wa Young Africans ikionyesha full time ikiwa na picha ya Khalid Aucho 0-0, yani Yanga 0 lakini Simba pia 0. Ameandika alhamdulillah, kwangu mimi zilikuwa dakika 90 bora katika mechi ya watani kwa miaka 5 nyuma. Muhimu bado tupo juu kileleni, na shukrani sana wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki kwa support yenu leo. Haji Manara ameweza kuzungumza hivi bwana mara baada ya mchezo kutamatika. Manara hakuonekana uwanjani. Hiko ndicho ambacho kimewafanya watu wengi sana waweze kutembelea ukurasa wake wa Instagram. Je, Manara ana kipi cha kuzungumza na Watanzania? Basi hiko ndicho ambacho ameweza kukizungumza Haji Sunday Manara El Bugatti Triple King. Amewashukuru sana mashabiki wa Yanga, lakini hata mashabiki ambao wamejitokeza kutazama mchezo huu, akionyesha kwamba hii ni dabi kali kabisa kuwahi kutokea katika miaka kadhaa iliyopita. 0-0 ndio matokeo ambayo yamemaliza mchezo huo. Mwamuzi Heri sasa alipuliza kipenga chake ndani ya dakika 90 kwamba mchezo umemalizika. Basi nasi tuko kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Takwimu za mchezo huu zikisema kwamba klabu ya Young Africans ndio inaongoza ligi kuu hivi sasa kwa kuwa na alama 20 huku akicheza michezo 8 na tofauti ya magoli na klabu nyingine ni wana tofauti ya magoli 10. Lakini takwimu nyingine zinasema kwamba katika mchezo huu wa Kariakoo Derby, Young Africans Sports Club katika full time, yani dakika zote 90, Yanga wamepiga mashuti yaliyolenga goli mashuti mawili, huku Simba wakipiga mashuti yaliyolenga goli mashuti matatu. Mashuti off target, yani mashuti ambayo hayakulenga lango, Simba amepiga mashuti 7 huku Yanga wakipiga mashuti matatu pekee. Kona, Yanga amepiga kona 4, Simba akipiga kona 1. Foul, Yanga alicheza mara 9 lakini Simba alicheza mara 17. Offside na mipira ya kuotea ni kwamba Simba Sports Club wamecheza michezo, wamefanya offside mara 2, Yanga mara 2. Kadi 3 za njano kwa Simba na kadi 2 za njano kwa Yanga, huku kukiwa hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira ni kwamba Young Africans wameongoza kwa kumiliki kwa asilimia 51, Simba kwa asilimia 49. Na hiki ndicho ambacho kimepostiwa katika ukurasa wa Haji Sunday Manara. Nitakusomea kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Takwimu pia zikisema kwamba Young Africans ndio wameongoza kwa umiliki wa mpira. Kipindi cha kwanza umiliki wa mpira ni asilimia 53 kwa Yanga na kwa Simba Sports Club asilimia 47. Haji Manara ameposti takwimu hizo bwana na kuandika kwamba taarifa rasmi ya msemaji wa Yanga mara baada ya mechi ya leo. Numbers don't lie. Through statistics you are able to arrive at a factual conclusion that we were a better team today. Yani tulikuwa na timu nzuri japo takwimu zinasema hivyo bwana. Na namba huwa hazidanganyi wakati wote. Manara anasema yes, tulikuwa bora kwa takwimu na namba za mchezo wa leo, lakini matokeo huja pia na bahati. Ndio maana nao wapo mtaani na mitandaoni wakishangilia draw. Yes, hii ndio timu tuliyoifunga mara nyingi na magoli mengi zaidi duniani. So kwa sare ya leo na ukizingatia mara ya mwisho tuliwakwapua, wanayo haki ya kushangilia draw. Hivyo basi Yanga inaomba radhi mashabiki wake kwa kutopata ushindi leo, but tukubali tokeo la kwenda suluhu ni sehemu ya mchezo. Samahani wanayanga wote nchini, ila bado tunaongoza ligi. Hivyo ndivyo Manara amemalizia kwa kusema hivyo bwana. Basi watu wengi sana wameweza kucomment, wengine wakisema bado tupo leleni, kileleni, viva Yanga viva. Lakini hiki ndicho ambacho amekiposti Haji Sunday Manara. Una mtazamo gani mara baada ya kutazama hiki ambacho amekiposti katika mtandao wa Instagram Haji Sunday Manara? Weka comment yako hapo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduku. Tunadhaminiwa na KFA Security, kampuni kubwa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora kabisa wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunadhaminiwa pia na Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vya michezo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana.
Mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.